Ujambo na karibu kwenye neno la himizo Jumatatu ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2021. Jina langu ni Benson Mwanza, karibu tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Nasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 hadi 19 inasema hivi: Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katikati ya kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika, yani wakapona. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuona waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Mtazamaji na msikilizaji, jioni ya leo napenda tu kuzungumzia shukrani, maana shukrani ndio nguzo yetu katika masuala ya Mungu. Na unaona hapa walikuwa watu 10 na ambao walikuwa na ukoma, na pale wakamlilia Yesu, wakamwendea Yesu, wakamwambia, Ee Yesu mkubwa, tuweze kutuponya. Na Yesu akawapa masharti, akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa njiani, kuna jambo moja nataka ushike pale. Jambo moja walitii na wakaondoka. Na walipokuwa njiani, maana wametii, wakagundua kwamba wametakasika, yani wamepona. Na pale walipokuwa katika zile shughuli, mmoja akatambua kwamba wamepona na akarudi kurudisha shukrani. Msikilizaji, hichi kifungu nataka tuweze kuelewa jambo moja. Kuna umuhimu katika kumshukuru Mungu, kuna maana katika kumshukuru Mungu. Jambo la muhimu zaidi katika hiyo hali ngumu unayoipitia, mshukuru Mungu katika hiyo hali, kwa sababu unapomshukuru Mungu katika hiyo hali, ile shukrani inaonyesha kwamba una imani naye Mwenyezi Mungu kwamba ataweza kutekeleza, ataweza kukuondoa katika hiyo hali ngumu. Na hivyo ile kushukuru pia inaongeza imani yako, kumaanisha pale shukrani inaenda sambamba na imani, kwa maana shukrani ni ishara ya kwamba Mungu, ninakushukuru kwa maana ninajua utalitenda hili. Na hawa walipokuwa njiani, kwa maana walitii na waliamini neno la Mungu kwamba watakapoenda kujionyesha kwa hawa makuhani watapona, maana Yesu Kristo ndiye amewaagiza wafanye vile, na walikuwa wamemuona, walikuwa wametazama, walikuwa wamefuatilia, ndio sababu wanamulilia na wanamuita, wanamwambia, Bwana mkubwa, turehemu, yaani tuhurumie, yaani tuponye, maana tunajua uko na ule uweza. Yaani walikuwa na imani ndani ya Yesu Kristo ataweza kuwaponya. Na Yesu Kristo anawaambia hivi, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na pale wanatii na wanaondoka. Na walipokuwa wanaelekea kwa makuhani, wanagundua kwamba wamesafishwa, wanagundua kwamba wamepona. Kumaanisha katika kutii na katika imani sisi tunapata kuponywa. Na msikilizaji, pale kuna jambo moja na mtazamaji nataka utambue kwamba Yesu Kristo alipowaambia vile, alikuwa anajua watapona, na pale wakaondoka wakaenenda, na walipokuwa njiani wakagundua wamepona, na mmoja akarudi kumrudishia Yesu shukrani kwa sababu amepona. Na tazama Yesu anamwambia nini? Hawakuwa 10, kenda wamekwenda wapi? Hawakuona umuhimu wa kurudisha sifa kwake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yote Yesu Kristo anayoyatenda, kwa sababu yote Mungu anayotenda katika maisha yetu, ako na lengo moja, aweze kupokea utukufu, aweze kupokea sifa. Na unapomrudishia shukrani ni ishara kwamba you acknowledge kwamba ni yeye ametenda, you acknowledge kwamba huyu Mungu ndiye anayeweza kutenda na sasa ametenda, hivyo anastahili kurudishiwa utukufu. Walikenda sijui mambo yalivyoonenda, lakini huyu mmoja Yesu Kristo anamwambia hivi, imani yako imekuponya. Kumaanisha kwamba nyakati nyingi tunapomrudishia Mwenyezi Mungu shukrani katika hilo jambo na ambalo unalihitaji zaidi, katika hiyo hali unayoipitia, Mungu anakuambia nirudishie shukrani, maana wewe umeokoka na umelisoma neno la Mungu. Anakuambia katika yote, acha mahitaji yako yote yajulikane kwake Mwenyezi Mungu kwa shukrani, kwa sala na maombi na shukrani. Na pale mengine Yote umjulishe Mwenyezi Mungu. Unafanya vile kwa nini? Kwa sababu uko na shukrani, kwa sababu uko na imani huyu Mungu atatenda, kwa maana ni baba yangu. Na hivyo huyu mmoja anarudisha shukrani kwake Mwenyezi Mungu, na Yesu Kristo anamwambia basi imani yako imekuponya. Nataka kusema nini jioni ya leo kwako wewe mtazamaji wangu? Nataka kusema hivi, shukrani ukamilisha muujiza, kwa sababu ni dhihirisho tosha kwamba una imani naye Mwenyezi Mungu ataweza kukamilisha hilo. Ndiyo umekuwa ukipitia hilo jambo unalolipitia, ndiyo umesoma hauna kazi, ndiyo umeachishwa kazi, ndiyo hiyo biashara ifanye vizuri, ndiyo umekuwa katika hiyo ndoa kwa hiyo miaka mingi, ndiyo kuna haya mambo mengi na ambayo umekuwa ukipitia, lakini Mungu anachotaka kutoka kwako ni wewe umshukuru. Mungu anachotaka kutoka kwako ni wewe ukae katika imani, ni wewe uendelee kumfanyia kazi, ni wewe uendelee kumtumikia, ukiwa na imani kwamba huyu Mungu atatenda, ukiwa na imani kwamba huyu Mungu atatimiza. Na imani yako inadhihirika vipi? Inadhihirika wakati licha kwamba unapitia magumu, unamwambia Baba ni asante kwa sababu ninalipitia hili. Baba ni asante kwa sababu hii biashara yangu imekuwa hivi na vile. Ndio sababu wale 10, mmoja ndio alirudi kumrudishia Yesu shukrani. Na pale tunasoma kwamba aliambiwa imani yako imekuponya, imani yako imekufanya kuwa mzima. Ni kwa nini akusema wale tisa? Wale tisa ndio waliambiwa wakajionyesha kwa makuhani watapona, lakini angalia vile inavyotendeka kwamba hawakuweza kurudi kurudisha shukrani. Na huyu Mungu, msikilizaji na mtazamaji wangu, huyu Mungu anapoendelea na shughuli zake anataka umrudishie shukrani. Hicho ndicho cha muhimu zaidi, anataka shukrani huyu Mungu. Na unapomshukuru atahakikisha ya kwamba pale lile jambo na ambalo umemtumainia analitekeleza, analikamilisha. Kwa hivyo mshukuru Mungu kwa hilo. Acha kulalamika, mbona ni mimi, mbona ni mimi nafanya hiki, mbona hiki ndo unitokea. La hasha, usifanye hivyo. Mrudishie Mungu shukrani, mwambie Mungu ni asante kwa hilo na ambalo unalolipitia, na katika hilo Mungu ataona imani yako imekolea. Mungu ataona unamwaminia zaidi, na hapo ndipo atakapo kamilisha huo muujiza na ambao umekuwa ukiusubiri. Maana nataka utukufu ukamrudie. Pale wewe utasema ni Mungu ametenda, kwa sababu wakati mwingine tunaweza peleka utukufu mahala kwingine, lakini Mungu anataka tumrudishie utukufu. Tujifunze kutoka kwa huyu mmoja katika kila jambo, iwe nzuri iwe mbaya, tumrudishie Mungu shukrani. Maana shukrani ni ishara ya kwamba uko na imani na Mungu. Shukrani ni kwamba utakaa katika njia za Mungu na utaondoka. Shukrani ni kwamba unajua Mungu hata liwe liwalo bado atatenda. Na hicho ndio Mungu anachotaka kutoka kwetu katika kila hali. Mshukuru huyu Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu unapumua. Mshukuru Mungu kwa sababu amekuwezesha na unaweza kufanya 1 2 3, licha kwamba hilo hajaweza kulitimiza. Lakini kama huyu mmoja, huyu alikuwa ameponywa ukoma, alirudi akiwa pekee, akamwambia Baba ni asante, akamwambia Yesu ni asante. Nawe Mungu anataka umrudishie shukrani katika hiyo hali, na pale huo muujiza unaoutaka katika shukrani, Mungu atakuja na atakuponya, atakupea hicho unachohitaji katika shukrani, si katika kunung'unika. Hakikisha umelitii neno lake Mwenyezi Mungu. Walitii na wakaondoka, na walipokuwa njiani wakagundua kwamba wameponywa, wametakasika, na mmoja ndiye alirudi kurudisha shukrani. Kumaanisha huyu mmoja aliambiwa ya kwamba imani yako imekuponya, maana alijua ya kwamba Yesu Kristo ndiye anayestahili. Nisiporudi kumrudishia utukufu, basi ule muujiza hautakamilika. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa yote, na pia shukrani inaendana na vile sisi tunavyotenda. Shukrani yako ienende vizuri na matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, na umpendeze huyu Mungu katika yote. Barikiwa zaidi. Baba, ni asante kwa neno lako jioni ya leo, maana we ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Uketie juu zaidi wastahili utukufu na heshima. Ni asante kwa neno lako jioni ya leo. Umetufunza tukushukuru katika kila hali, na huyu mmoja aliyerudi kukushukuru ulimwambia imani yake imemponya. Na katika shukurani unataka kuona imani yetu, kwa maana tunapokushukuru ni ishara kwamba tunaamini utatutendea. Baba, tuwezeshe kukaa katika imani na katika nyoyo ya shukrani. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Msikilizaji, hili neno pia unaweza lipata pale kwenye YouTube channel yangu BensonMwanza. Subscriber na kila wakati utakuwa unalipata pale. Barikiwa.